Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni siku ya pili ya ziara ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu katika mkoa wa Simiyu, ambapo leo hii ametembelea wilaya ya Itilima kwa ajili ya kukagua huduma mbalimbali za afya. Akiwa katika hospitali ya wilaya ya Itilima, Waziri wa Afya amewasisitiza watoa huduma za afya kuhakikisha wanatoa dawa za malaria kwa wagonjwa bila malipo.
Nataka kurudia, dawa za malaria, alu, artesunate pamoja na sindano ya malaria kali zinapaswa kutolewa bure, pamoja na kipimo cha kupima malaria cha haraka MRDT. Kwa hiyo naomba sana hili tulisimamie. Anakuja mgonjwa, daktari anapomwambia nenda kapime labda ni malaria, kama ni kile cha haraka inatakiwa kuonyesha sifuri. Ukinipa alu natakiwa nisilipe, nikiandikiwa sindano ya artesunate kwa ajili ya malaria kali natakiwa nisilipe. Sasa hivi kuna ongezeko la watu wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, hususan kisukari, shinikizo la damu, la juu la damu. Kwa hiyo tumeshusha, badala ya watu kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa kupewa dawa kwa ajili ya BP, dawa za BP zitapatikana katika ngazi ya wilaya, zitapatikana mpaka kwenye zahanati. Kwa mfamasia, hakikisha dawa za BP zipo mpaka kwenye ngazi ya zahanati. Hizo hapo. Samia Suluhu Hassan oye.
Mapema akipokea taarifa ya wilaya, Waziri wa Afya amekutana na changamoto ya uwepo wa zahanati 10 katika wilaya hii ya Itilima ambazo bado hazijasajiliwa kutoa huduma kwa wananchi kwa kigezo cha kukosa nyumba za watumishi.
Upungufu wa watumishi wa kada mbalimbali za afya asilimia 76, hasa hospitali ya wilaya, kwani kuna jumla ya watumishi 40 kati ya watumishi 200 wanaohitajika, sawa na upungufu wa asilimia 80. Zahanati mpya 10 kushindwa kusajiliwa kutokana na kutokuwa na nyumba za watumishi pamoja na watumishi.
Tumewekeza hela nyingi. Ni jambo kweli Mheshimiwa Waziri la ajabu sana, mnawekeza fedha nyingi kwenye ujenzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi na tutaka tujenge zahanati kwa kila kijiji. Tumetekeleza na zimekamilika. Na mimi wakati mwingine Mheshimiwa Waziri najiuliza serikalini, hivi nyumba kweli inakuwa kigezo cha kutosajili zahanati? Vitu vingine vyote vya msingi vimekamilika na nyumba vijijini zipo, na kodi ya nyumba kijijini 50,000 kwa mwezi. Kwa hiyo mtu akilipa 50,000 mpaka 20,000. Kwanza mtu akipanga daktari kwenye ile nyumba anafurahi mwananchi wa Itilima kwamba amepata nesi, akiugua atatibiwa.
Kutokana na changamoto hiyo, Waziri wa Afya akaagiza kusajiliwa kwa zahanati hizo ili ziweze kutoa huduma kwa wananchi, pamoja na kuagiza kuangaliwa upya kwa vigezo vya usajili wa zahanati hapa nchini.
Kwa kweli hili zahanati 10, DMO mwambie peleka taarifa yako kwa RMO, RMO atuletee wizarani. Na mimi naangalia, nadhani ipo haja ya Wizara ya Afya tukaangalia vigezo vyetu tena. Nyumba ya nini? Kwa sababu zahanati ni huduma za OPD za kwenda na kurudi, inafungwa saa 9:30, saa 10. Kwa nini tunataka nyumba? Najua zamani zahanati ilikuwa ni kijijini, kwa hiyo tunataka mtumishi akija asitangetange. Lakini siku hizi Watanzania vijijini wamejenga nyumba nzuri tu, nyumba zipo. Kwa hichi kigezo kwa kweli nakubaliana na nyie, sisemi kama nakiondoa, lakini nakubali kuzisajili hizi zahanati 10. Kwa hiyo tutazisajili, lakini pia tutaangalia kama bado kigezo cha nyumba kibaki au kisibaki.
Jitangaze na ofa ya Sabasaba. Tumia fursa ya msimu wa Sabasaba kutangaza biashara, bidhaa yako au shughuli za kampuni yako kupitia Global TV na mitandao yake ya kijamii. Katika msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la asilimia 50. Iwe ni mahojiano ya kibiashara, yani business interviews ya dakika 5 au matangazo ya kawaida yasiyozidi dakika 1. Wasiliana na idara ya masoko kupitia namba 0755826488 au 0689338835 au 0627930228. Ofa hii inaisha Julai 10, 2023. Msimu huu wa Sabasaba na Global TV, tupande pamoja.